Habari Refined Professionals, ni matumaini yangu kwamba uko salama. Sasa leo twende tukaangalie tabia 7 ambazo ukiwa nazo zinaondoa kule kuonekana kuwa elegant. Yaani tabia hizi zinasababisha watu wakuone kwamba wewe hauko refined, wewe haujajifanyia kazi kujiboresha, wewe sio mtu wa viwango. Ehe, kwa lugha ya Kiingereza wanasema sio mtu mwenye class. Na tabia hizi huwa zina tabia pia ya kufukuza watu, ni tabia zinazofukuza fursa, ni tabia ambazo ukiwa nazo zinasababisha watu wakukimbie badala ya kukupokea kwa ukaribu, watu wasikuamini badala ya kukuamini, watu wasikufungulie fursa. Yaani hizi ni tabia ambazo zinafunga milango badala ya kufungua milango. Kwa hiyo nina orodha hapa ambayo nitataka tuipitie moja baada ya nyingine ili kwamba uweze kujiangalia nina tabia gani ambayo huenda wakati mimi ninapambana kusogelea ndoto zangu, tabia hii inanirejesha nyuma. Sasa tuanze moja kwa moja na tabia ya kwanza. Lakini kabla ya kuendelea ni kuombe, ikiwa bado hauja subscribe kwenye channel yetu hii yenye mafunzo mbalimbali mazuri kama hili, tafadhali tembelea hapo kwenye ile button imeandikwa subscribe na bonyeza ili kwamba uendelee kupata mafunzo mbalimbali tunayoyatoa hapa. Na ikiwa haujatufollow bado kwenye mitandao ya kijamii, tembelea kwenye description box pale utaona kuna page zetu mbalimbali kuanzia Instagram, LinkedIn, Facebook, TikTok na kadhalika. Ehe, kwa hiyo karibu sana tuwe pamoja. Sasa tabia ya kwanza inayokufanya uonekane kwamba wewe ni mtu ambaye haujajifanyia kazi, ehe, wewe ni mtu ambaye sio elegant, wewe ni mtu ambaye huwezi ukaaminiwa na ukubwa, ni tabia ya kujifungua sana kwa haraka, ni tabia ya kujielezea sana kwa haraka. Yaani umefika leo sehemu ndio umetua tu, labda umeanza kazi kwenye ofisi mpya, lakini hiyo hiyo siku ambayo umeanza kazi, yani by the time jioni unatoka, watu wameshakujua mno, wameshajua kwamba wewe ulitalakiana na mzazi mwenzio tena mkatupiana nje, ehe, watoto wenu nao ilibidi wachukuliwe na ndugu, walishajua kwamba wewe una changamoto za kiuchumi, walishajua taarifa nyeti ambazo zinawafanya wakuone kwamba wewe sio mtu mwenye kifua, wewe sio mtu ambaye ukiaminiwa na taarifa sensitive utaweza kuziweka. Na kitendo hicho nikiwa mkweli kinashusha ile heshima. Ehe, kwa sababu watu wanamthamini mtu ambaye anaonekana yeye mwenyewe anajithamini. Sasa kama wewe mwenyewe unashindwa kuthamini usiri wako, mambo yako nyeti ya ndoa, ya kifamilia, ya kiuchumi, ukafika tu siku hiyo na kuyaweka hadharani, watu pia wanashindwa kupata sababu za kukuthamini. Japo kila mwanadamu ana haki ya kuheshimiwa, lakini ukweli ni kwamba tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo watu pia huwa wanategemea waone indications, uwape sababu mbalimbali za wao kukupa ile heshima yao. Kwa hiyo epuka kufika sehemu na ukajielezea sana mambo yako ya ndani. Ehe, kama ndio umekutana na mtu kwa mara ya kwanza, wacha mfahamiane kidogo kidogo. Ikiwa unataka kuzungumza, zungumzia kile kilichokuleta pale. Kama ni masuala ya kazi, basi watu hao wakufahamu kwenye eneo hilo la kazi, uliwahi kufanya kazi wapi, miradi gani umesimamia, na taarifa nyingine ambazo ni za juu juu. Wewe unaitwa nani? Wakati mwingine wanaweza wakajua hata uzoefu wako kazini, wanaweza wakajua pia kama una familia, ni umeoa, umeolewa na kadhalika. Hayo ni mambo sawa, lakini yale mambo ya ndani, ruhusu muda upite ndio wakujue. Na utawajua wao kidogo kidogo, lakini na wao watakujua kidogo kidogo. Kwa usifike tu sehemu ukakuta labda kuna watu wanapiga story na wewe ukakaa pale, sawa, wao wanaongea mambo yao, labda wameshafikia katika hali ya kuwa na ukaribu. Usifike na wewe ukaanza kusema hata mimi kwa kweli nilipitia haya na haya na haya na haya, yani Kuwa na usiri fulani, ruhusu watu wa kufahamu kidogo kidogo, kuwa na ukuta ambao unaufungua kidogo kidogo, kwa sababu bahati mbaya actually watu wengine hutumia hizi taarifa kukudhuru, ehe, kukuumiza, ehe, kusema kwamba kwanza mtu mwenyewe hivi na hivi na hivi. Na isitoshe ukiwa uko eneo ambalo umeenda pale kwa ajili ya kazi ama biashara, unataka watu wakufahamu kutokana na ule ubora unaoleta. Ehe, hautaki sasa kutokana na zile historia zako kwenye mambo yako binafsi ziwafanye watu hata watilie shaka uzoefu wako. Ehe, kwa sababu ile picha unayowapa Ya mambo yako, ya namna ambavyo ulihandle hiyo talaka, ya namna ambavyo ulihandle huyo ndugu mwenye changamoto, inawapa picha ambazo zinaweza zikasababisha wewe kukosa fursa fulani. Naamini unanipata. Kwa hiyo usitoe mianya ya wewe kushindwa kukua kikazi na kibiashara ati kwa sababu ulikuwa una haraka ya kuwafahamisha watu mambo yako. Jipige kifua. Kama una swala kweli unataka kufungua moyo, tafuta watu wa karibu waambie. Tafuta hata wanasaikolojia, unaweza ukatakiwa kulipa sawa, lakini waambie. Ila ukifika sehemu, acha watu wakujue kwanza kwa kile kilichokuleta pale. Kazi, biashara, ile shughuli iliyokuleta pale, na ikatokea uhusiano wenu ukakua, basi ndio wajue kwamba uliwahi kupitia haya na haya na haya na haya. Isipokuwa tu ikiwa uko kwa mtu ambaye ni mtaalam, umeenda kwa therapist, funguka akusikie. Umeenda kwa mtaalamu wa biashara, mwambie changamoto zako ulizopitia kwenye biashara, kushauri. Umeenda kwa daktari, hamna sababu ya kuficha magonjwa. Ninachomaanisha hapa ni pale ambapo haujaenda kwa wataalam, ni watu tu mmekutana kwenye shughuli zenu za kimaisha na unataka kuwataarifu mambo yako nyeti ambayo ingewapasa wapate walau miaka 5 na wewe ndio walau waisogelee. Kwa hii ni tabia ya kwanza inayofukuza fursa, inayofukuza hata watu, kwa sababu trust me, kama ni mtu ambaye ana usiri na mambo yake, hatataka kuwa rafiki yako, kwa sababu anasema huyu mtu hata mambo yangu nikimpa, hatakuwa anastaha nayo. Kwa hiyo hii ni tabia ya kwanza ambayo inakuondolea wewe kuonekana kuwa ni mtu refined, mtu aliyejifanyia kazi, mtu ambaye anaweza akaaminiwa na ukubwa. Hilo ni swala la kwanza. Kwa hiyo epuka kusema mambo yako kwa haraka haraka ukifika sehemu. Wape watu muda wa kukufahamu, jipe na wewe muda wa kuwafahamu, sema taratibu taratibu. Kusema haraka haraka kunaondoa ile heshima ambayo utahitaji kuwa nayo, na wakati mwingine kunasababisha hata watu wasikubali wazo lako la biashara, wasikubali kile unachotoka kikifanya kwa sababu tu ile picha uliyowapa, namna ulivyohandle lile swala fulani, wanaitumia picha hiyo kufanya maamuzi ya lile lililokuleta pale. Sawa sawa. Eneo la pili, kitu cha pili ambacho kiwa nacho kinakuondolea heshima, kinakuondolea kuonekana kama ni mtu refined, mtu uliyejifanyia kazi, ni kukosa mipaka na watu wengine. Kwa hili la kwanza ni kukosa mipaka na wewe mwenyewe. Mambo yako umeyaweka hadharani. Lakini jambo hili la pili ni kukosa mipaka na watu wengine. Usikutane na watu leo leo na ukataka leo leo ujue kwamba wameolewa, hawajaolewa, wana watoto, hawana watoto, kama hawana watoto kwa nini hawana watoto, kwa nini wana uzito walionao. Hapana, huko ni kukosa mipaka. Wanalipwa shilingi ngapi? Biashara yao inawapa shilingi ngapi kwa siku? Hapana, hapana, huko ni kukosa mipaka. Hizi ni taarifa ambazo zitakutaka upate muda wa kujenga uhusiano na huyo mtu. Na in fact kuna taarifa nyingine hata kama wewe uhusiano wenu mmeshibana hivi, bado hautakaa uzisikie na wala hautakiwi kujishughulisha nazo. Shughulika na urafiki wenu. Swala la kwa nini huyo mtu ana uzito alionao, kama wewe unamuona labda kazidi ama kapungua, swala la kwa nini huyo mtu ana watoto kadhaa na hana watoto kadhaa, idadi ambayo wewe unaiona sawa, hiyo haitakaa hata siku moja iwe shughuli yako wewe. Shughulika na ule urafiki ambao mko nao, ama lile swala la kazi na biashara ambalo mko nalo. Kwa usikose mipaka, utafukuza watu. Kama ndio unataka kufanya biashara na huyo mtu, na mmefika pale mnajadili biashara, ila maongezi yako ya kwanza ushataka kujua kwa nini mtoto wake hajaolewa, ushataka kujua anapataga shilingi ngapi kwenye biashara yake. Unless hizo ni taarifa ambazo zinahitajika ili mfanye maamuzi ya uwekezaji, hizo taarifa hazikuhusu. Kwa heshimu mipaka. Ongelea kile kilichokuleta, ongelea kilichokutanisha. Kama mtakuwa na urafiki na huyo mtu akawa huru kufunguka kidogo kidogo, atakwambia. Ila usiwe mtu ambaye watu wanamkimbia kwa sababu ya masuala yake ambayo yanavuka mipaka. Umekaribishwa sebuleni, unaingia mpaka chumbani, unaingia mpaka umvunguni, utakosa fursa za kazi, utakosa fursa za biashara, utakosa fursa za urafiki wenye tija. Kwa hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu ambalo linasababisha uonekane kuwa wewe ni mtu ambaye sio elegant, ni mtu ambaye haujajifanyia kazi. Kwa sababu unajua elegance mara nyingi inazungumziwa kama muonekano wa nje.
Lakini ukweli ni kwamba kuwa mtu ambaye ni sophisticated, refined, mtu mwenye class, kuna pande mbili. Kuna character ambazo ni tabia zako za ndani zinaanzia ndani zinatokea nje, na kuna muonekano wa nje. Na sasa ili uwe mtu ambaye una class, mtu ambaye ni refined, mtu ambaye anaweza akaaminiwa na ukubwa, mtu ambaye ana command respect pale anapokuwa, lazima ufanyie kazi haya maeneo mawili. Sasa eneo la tatu ambalo ukiwa nalo linasababisha watu wakuone kwamba wewe haujajifanyia bado kazi, wewe ni mtu ambaye una safari ndefu kidogo kwenye eneo hili la kujiboresha, wewe ni mtu ambaye hautaweza kuaminiwa na ukubwa, ni kukosa ukarimu. Ehe. Na ukarimu unaonekana katika namna nyingi. Simaanishi tu kwamba wewe ni mtu wa kuwapa watu vitu, hapana. Ila lugha inaonyesha ukarimu. Je, unaongea katika namna ambayo inawafanya wengine wajisikie vizuri? Unapomkosoa mtu ambaye kaongea hoja ambayo haukubaliani nayo, unamkosoaje? Mfanyakazi mwenzio anapotoa wazo ambalo silo ambalo ungetaka kulisikia, unalikataaje? Unaonyeshaje hasira zako? Lakini vile vile unawakarimu vipi watu ambao unakutana nao na wana changamoto mbalimbali? Haimaanishi umsaidie kila mtu, lakini je, mbali na kumsaidia, kwa sababu sio lazima umsaidie, je, unamtendeaje kwa heshima? Je, yule mfanya usafi pale ofisini kwenu unamsalimia? Je, yule mtu ambaye unamuona kwamba kipato chake kiko chini yako, ukiongea naye unaongea naye vipi? Je, wale watu ambao wako kwenye jamii ambao unaona kwamba wewe umewazidi kwa namna moja ama nyingine, unawatendeaje? Kwa hiyo ukosefu wa ukarimu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya watu wakuone kwamba wewe hauwezi ukaaminiwa na ukubwa. Wewe ni mtu ambaye bado hauko refined. Wewe ni mtu ambaye una kazi ya kufanya. Ehe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unawatendea watu kwa uzuri, unawatendea watu kwa ukarimu. Kwa hilo ni eneo la tatu ambalo ni muhimu sana ulifahamu. Sasa tabia ya nne ambayo ukiwa nayo inasababisha watu wakuone kwamba wewe sio refined, sio mtu elegant, sio mtu mwenye class, ni tabia ya kutaka kuzoea watu kwa haraka sana. Ehe, usitake kuzoea watu uliokutana nao leo kwa haraka sana. Yaani unalazimisha hao watu wakupokee. Ehe, unataka hao watu wakukaribishe nyumbani kwao, ama labda wana safari yao, wanataka sehemu, unataka wakuchukue muongozane. Jamani mnaenda huko, basi twende wote. Hapana. Ni vizuri kweli kujenga ukaribu na watu, lakini ruhusu muda. Ehe, hao watu watakualika nyumbani kwao wakiona unatakiwa. Wamefikia kwenye frame ya urafiki ambao wanaona wewe unastahili kualikwa nyumbani kwao kutokana na urafiki wenu ulivyo. Unataka huyo mtu akufahamishe kuhusu biashara zake, huyo mtu awe rafiki, mpe muda. Ehe, usikutane na mtu leo leo na ukataka leo leo hii aonekane kufunguka, leo hii hii atake kukukaribisha nyumbani kwenu kwake, leo hii hii mpange mipango ya miaka 5 ijayo. Hapana. Ruhusu watu wakuzoee taratibu taratibu. Ehe, heshimu mipaka kama ambavyo nimesema. Ukiruhusu watu wakuzoee taratibu taratibu, watu wanajisikia salama. Watu huwaga wana break, haswa watu ambao wanajithamini, watu ambao kuna sehemu wapo na kuna sehemu wanataka kufika, huwa wana break, huwa wana system ya kubana break. Ehe, kwa unapokuwa unakuja huwa wanakusoma. Huyu mtu ananizoea kwa namna gani? Anaheshimu mipaka yangu, wanaangalia maongezi yenu, wanaangalia jinsi ambavyo unawatendea, wanaona okay, huyu ni mtu ambaye tunaweza tukaendelea kukuza uhusiano. Lakini kama wewe umefika tu hapo hapo ushafungua handbag yake, kwa mfano umechukua lipstick unajipaka, hayo ni mazoea yaliyopitiliza. Kwa hiyo basi hakikisha unawazoea watu taratibu taratibu. Heshimu watu, usiogope watu, lakini ruhusu ule urafiki ukue taratibu taratibu. Usitake kwamba umekutana na watu leo leo alafu uweze kuwazoea leo leo, wakualike kwao, wakupe vitu vyao, wakutambulishe kwa watoto na waume na wake zao. Hapana. Ruhusu watu wakuzoee taratibu taratibu, na weka mipaka pia ili na watu wakuzoee wewe taratibu taratibu, itakuepushia changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto ambazo mtu ambaye hana mipaka, mtu ambaye anaruhusu watu wamzoee kwa haraka haraka, ni watu Kuto kukuheshimu. Ehe. Kama wewe watu wanakuzoea kwa haraka haraka tu, yani mtu anaweza akafika akachukua pochi yako akafungua akachukua spray akajipulizia, ama akakuuliza maswali ambayo unaona hayakupendezi ukamjibu ukafunguka sana kwa undani, yule mtu anajenga tabia ya kwamba wewe hauna mipaka. Kwa hiyo siku nyingine atakufanyia kitu ambacho utajiuliza tumefikaje hapa. Kwa hiyo jizoeze, watu wakuzoee taratibu taratibu, lakini na wewe zingatia mipaka ya watu wengine. Sawa sawa. Hilo lilikuwa swala la nne. Swala la tano sasa, na hili ni swala sensitive kidogo, ila lazima tulizungumzie, ambalo linafanya watu wakuone kwamba wewe haujajifanyia kazi, haujajiboresha bado. So, tabia hii inafukuza fursa, inafukuza watu wenye tija, inafukuza watu ambao naweza nikasema ni watu wazima, hata kama labda kwa umri bado ni wadogo, ila mindset yao wamekuwa ni ku fake hali ya uchumi. Ehe, kweli kuna ule usemi unaosema kwamba fake it until you make it, na nataka kuamini kwamba wanamaanisha katika namna ya kusema kwamba jitahidi uonekane kwamba umefika pale ili uweze kufika. Alright. Lakini sasa usitake kufeki kwamba una pesa ili kwamba uweze kubelong kwa watu ambao wana pesa. Na unafeki vipi? Kwa kutaka kudrop names kwamba mimi namfahamu mtu fulani, huyu fulani tunajuana. Hapana, hapana. Ama kitu fulani nilinunua bei ghali, hichi nilifanya hivi. Hapana. Ehe, hapana. Unapokuwa actually miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa haswa, sio watu ambao wana flaunt sana. Ehe. Hata ukiangalia mavazi yao hautajua walinunua shingapi, hata ukiangalia viatu vyao hautajua walinunua shingapi, hata ukiangalia nywele zao hautajua walitumia gharama gani. Kwa nini? Ni watu ambao wamefikia mahali wamejiamini na wamejikubali na hawaoni sababu ya kutumia nguvu nyingi sana kuweza kuscream tuna kiasi gani, isipokuwa tu kama watu hawa wako kwenye sekta ya ubunifu, ambapo kule ni tija kuweza kujionyesha kwamba nimetumia bei kadhaa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanyia kazi eneo la kujiamini, ili unapokuwa sehemu usiwe una haja ya kusema nitatumia mali zangu ama vitu vyangu kujionyesha kwamba na mimi nina kitu, ama nitataja watu fulani fulani ambao ninawajua ili kujionyesha kwamba nina kitu. Hapana. Hakikisha kwamba unajionyesha vile wewe ambavyo upo. Jiboreshe, jifanyie kazi ili uwe vizuri, lakini usilete maigizo. Ehe, usitake kujiassociate na watu fulani kwa lazima. Yaani ukifika sehemu lazima utaje kwamba mimi fulani ananijua, mimi fulani tunafahamiana, ili kwamba ndio uonekane una belong. Ehe, hapana. Ama basi utafute nguo ambazo zina logo fulani ambayo inaonekana kwamba ni logo ya nguo za bei ghali, ili mradi tu na wewe uweze kuonekana una pesa. Ikiwa uko kwenye sekta ya ubunifu, hiyo ni mada nyingine. Vaa katika mtindo huo, itakusaidia. Lakini kama hauko kwenye sekta ya ubunifu, hamna sababu ya kuvaa ama ya kutajataja majina ya watu katika namna ambayo itawafanya watu wa kuassociate wewe na ukubwa. Hicho ni kitu cha tano ama ni tabia ya tano. Sasa kitu cha sita ambacho ni tabia inayofanya watu wakuone kwamba hauko elegant, you are not refined, una kazi ya kujifanyia, ni kukosa ujuzi ama elimu kwenye eneo fulani. Sio lazima sote tuwe tuna degree, sio lazima sote tuwe tuna PhD, lakini usikose eneo fulani ambalo una ujuzi. Ehe, kushona, labda mimi bwana najua kushona, mimi bwana najua kupika keki, mimi bwana najua kupika vitumbua vizuri, mimi bwana najua kufanya kitu fulani. Usikose ujuzi fulani, kwa sababu ujuzi huu sio tu utakuletea wewe kipato na kukusaidia wewe kujitegemea, lakini vile vile utakapokuwa kwenye maongezi na watu utakuwa una kitu cha kusema. Ukienda kwenye networking event, kila mtu atakuwa anaelezea maisha yake haswa kutokana na kile ambacho anakifanya, watu wanaokutana nao, shughuli mbalimbali anazofanya, jinsi anavyoigusa jamii na kadhalika. Basi na wewe utakuwa una eneo lako. Ehe, utasema bwana, hata mimi kwa kweli, kwa mfano wateja wanaokuja pale ninapowashonea nguo, kuna hili na hili na hili na hili ambalo najifunza kupitia kwao. Kwa usikose ujuzi, sio lazima iwe degree, lakini kuwa na ujuzi fulani. Ehe, jua kushona, jua kufanya kilimo cha aina fulani, jua kudarizi, jua kufyatua matofali. Ehe, na kama sio kwenye hizi za mikono, basi kweli kuwa na kitu fulani, kuwa mhasibu, kuwa mwalimu, kuwa na ujuzi fulani ambao Huo utakuweka wewe bize, lakini vile vile utakuwa sehemu ya maisha yako, na utakapofika sehemu ku network na watu wengine, na wewe utakuwa unasema kwamba mimi nina ujuzi fulani. Ujuzi huo unaweza kuwa ni mama wa nyumbani, sawa, ni eneo la kazi. Ehe, utasema bwana, mimi ninalea watoto wangu, ehe, ninachofanya ni hichi na hichi na hichi, ili kwamba uweze kuwa na kitu ambacho kitakuunganisha wewe na watu wengine ambao unataka kujumuika nao. Mara nyingi watu ambao huwa tunapenda kujumuika nao ni watu ambao wako sehemu fulani, ni watu ambao wamefanikiwa, ni watu ambao tukiwa nao tutakuwa chachu ya sisi kujifunza na kukua na kufikia sehemu fulani. Sasa hawa ni watu ambao huwa wana missions, ehe, na ili uweze kukutana nao na muweze kuelewana, watatarajia na wewe uwe una sehemu yako ya kufanya kitu fulani. Ehe, sio watu tu ambao watataka wewe uwe unawasikiliza tu na kuwashangilia wao, hapana. Watataka na wao wajifunze kupitia wewe. Wataitaka na wao wapate changamoto kupitia wewe. Kwa kwenye biashara yako hiyo hiyo ya vitumbua, kwenye swala lako hilo hilo la kudarizi, kwenye hicho hicho unachokifanya, kitakusaidia na wewe kuleta value on the table. Kwa hiyo hakikisha haukosi ujuzi. Usiwe ni mtu ambaye hauna chochote ambacho unaweza ukatoka nje ukasema hichi naweza kukifanya. Ukienda kwenye networking event utazungumzia nini? Ukikutana na watu ambao wanataka kuwa na urafiki na wewe na hawa ni watu wenye tija, wewe utakuwa na impact gani kwenye maisha yao? Kwa utafuta kitu kimoja. Ehe, sio lazima iwe PhD, sio lazima iwe degree, lakini tafuta eneo fulani ambalo utakuwa una ujuzi nalo, eneo ambalo utakuwa una value ya kuadd kwenye upande wa maarifa kwa watu wengine, na eneo ambalo hata wewe mwenyewe litakuweka busy na litakuletea tija kiuchumi, kijamii na kadhalika. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Sasa eneo la saba, ehe, eneo la saba ambalo ni muhimu sana kufanyia kazi, kwa sababu hili ni eneo ambalo ni rahisi kukuonyesha kama ni mtu ambaye hauko refined, ehe, ni mtu ambaye bado una kazi ya kujifanyia, ni kukosa kuelewa dunia inaendaje. Ehe, usikose kujua ulimwengu unaendaje. Fuatilia habari. Ehe, kuna BBC, kuna vyombo vyetu vya habari hapa nyumbani, kuna platforms kama Twitter. Pita pita ujue nini kinaendelea sasa hivi Ukraine, nini kinaendelea kule Gaza, nini kinaendelea hapa nchini. Sio lazima ujue kila kitu. In fact hatutakaa tuweze kujua kila kitu, lakini we una idea. Ehe, umeenda kwenye kikao na wateja wako pale, umefika kabla ya kikao kuanza, unawasikia wanajadili kidogo kuhusu mjadala wa Gaza. Je, unaweza ukachangia? Ama walau ukaonyesha kuelewa, ama walau ukauliza maswali ambayo yataongeza tija kwenye kile wanachokifanya. Umeenda kupitch kwa mwekezaji, akaanza kuzungumzia swala zima la utunzaji wa mazingira na harakati za ulimwengu za kutunza mazingira, una chochote ambacho unaweza ukachangia? Kwa hiyo basi usikose kufahamu ulimwengu unaendaje. Ehe, sio tu itakupa wewe kujiamini unapokuwa kwenye shughuli zako mbalimbali, lakini vile vile itakupa vitu vya kuzungumza kwenye room zenye tija, kwenye vyumba vyenye tija. Trust me, watu ambao unataka kujiassociate nao, watu ambao unasema huyu bwana nikimfahamu nitapata connection, anaweza takasaidia biashara yangu ikakua, ni watu ambao huwa wanajadili mambo nje ya ulimwengu wao. Wana mambo yao sawa, lakini ukikutana nao watazungumzia masuala ya kiuchumi, masuala ya mazingira, masuala ya kisiasa, hali ya hewa ya ulimwengu. Ehe. Sasa basi usikose kuwa na uelewa wa mambo haya. Kwa hiyo sawa, fuatilia habari za celebrities, angalia hichi na kile, lakini usio unafuatilia udaku tu kama unataka kukua kibiashara na kikazi. Ehe, fuatilia habari za kisiasa, fuatilia habari za kiuchumi, fuatilia habari za kimazingira. Fahamu ulimwengu unafanyaje mambo ili kwamba unapofika sehemu na wewe uwe una cha kuzungumza. Ehe, na ile hali tu ya kufahamu mambo yanaendaje itakuelimisha, itakupa exposure ambayo itabadilisha mtazamo wako kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi sana. Na tumalizie kwa kuangalia eneo la mwisho na eneo la nane ambalo ningependa kulizungumzia leo, ambalo linasababisha uonekane kwamba wewe sio mtu elegant, sio mtu refined, sio mtu ambaye umejinoa. Ni kutegemea watu ambao sio familia kwa mahitaji yako binafsi. Usitegemee watu ambao sio familia kukupa chakula, kukupa malazi, kukulipia taksi, kukupa feva feva, kwa sababu trust me, hakuna kitu kinachotoka bure kwenye ulimwengu wa sasa. Ehe.
Hivyo basi, hakikisha una shughuli ya kufanya inayokuletea kipato wewe mwenyewe, kwa sababu bure ni gharama. Na unapotaka uheshimike, unapotaka ukubalike, unapotaka uweze kuaminiwa na fursa mbalimbali, watu wanataka uwe na uwezo wa kujitegemea. Ehe, haiwezi tukawa tumekutana kwenye networking event ndio siku ya kwanza unataka nikulipie chakula, ama unataka mtu mwingine akulipie usafiri wa kwenda nyumbani. Na watu hao hao unataka wanunue wazo lako. Hapana, ni vitu ambavyo vinakinzana. Kwa hiyo epusha tabia tegemezi, zina madhara yake. Ehe, hakikisha kwamba hata kama ni kidogo ni cha kwako. Ukifika sehemu, lengo lako linakuwa kuweza kuongeza tija na wewe kupata tija. Ukikutana na watu haujiulizi tu watanifanyia nini. Ehe, kwa hiyo usitake watu ambao umekutana nao tu leo, watu ambao hamfahamiani, watu ambao hamna ukaribu wa level ya familia, wakulipie chakula, wakulipie taksi, wakupe mahitaji yako mengine binafsi, kwa sababu hicho kitu kinashusha heshima. Kama ni familia sawa, hata wewe naamini unawafanyia, lakini epusha kutaka kuwategemea watu ambao sio familia, kwa sababu hicho kitu kitashusha heshima yako. Basi nikushukuru sana kwa kipindi hichi, na ni kuombe tu ikiwa bado hauja subscribe kwenye channel yetu, tembelea hapo button yenye maneno subscribe na subscribe ili uweze kupata mafunzo mbalimbali tunayotoa. Lakini vile vile mimi ni mwalimu. Haya ninayozungumzia hapa ni sehemu chache tu ya mafunzo mbalimbali ninayotoa. Nina mafunzo kwenye eneo la kujiamini kwa wale ambao wana changamoto kwenye eneo la kujiamini hata wanakosa fursa. Nina mafunzo ya namna ya kuwasiliana kama mtu anayejiamini, mtu makini anayeweza kupata fursa. Vile vile kuna mafunzo ya namna ya kuvaa. Ehe, kuvaa ni sehemu muhimu sana ya kutafuta kwako fursa. Lazima uvae katika namna ambayo inawashawishi watu kukuamini na uwekezaji, watu kukuamini na hayo mabilioni unaotaka wawekeze kwenye wazo lako la biashara. Lakini vile vile wateja wajisikie salama kutoa pesa zao wafanye biashara na wewe. Kwa hiyo tuna mafunzo kwenye eneo la mavazi, tuna mafunzo kwenye eneo la kuboresha uzungumzaji wa Kiingereza, kuna mafunzo kwenye maeneo mengine kada wa kada. Kwa hiyo tafadhali tembelea description box hapo. Nimeweka link tofauti tofauti, na ukifuata link zile basi utaona sehemu ya kulipia na moja kwa moja utaingia darasani. Na niseme tu vile vile kama ikiwa bado hujatufuata kwenye platform zetu mbalimbali kwenye social media, tafadhali fanya hivyo. Ehe, tembelea hapo hapo kwenye description box, utaona peji zetu za Instagram, LinkedIn, Facebook, TikTok na kadhalika. Tafadhali tu follow kule ili tuendelee kujifunza pamoja. Shukrani sana. Mimi ni mwalimu wako Miriam Kwembe, ni Certified Business Etiquette Trainer. Tafadhali tuendelee kuwa pamoja. Kwa heri.